Naam, ni siku nyingine mtazamaji wa Sekeseke za kimichezo, tunakutana kupitia Bona TV. Sports Lady Salma Rashid Muhomba. Leo kwenye Sekeseke za kimichezo niko na taarifa mbalimbali, lakini kubwa ambayo tutaanza nayo ikiwa jana Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa mara ya kwanza akiwa analihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna mambo mengi aliyagusia, lakini katika upande wa michezo aligusia kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania, lakini kugusia pia swala la timu za wanawake. Tupate kusikia nini alizungumza katika upande huu wa michezo.
Tutaanzisha kidogo kidogo kuanza kutenga fedha kwa ajili ya kuziandaa timu zetu za taifa, zikiwemo timu zetu za taifa zikiwemo za wanawake. Tumechoka kuitwa lile jina alilolisema Mzee Mwinyi. Tunakwenda nje na ushabiki mkubwa, tukirudi kichwa cha mwendawazimu. Kwa hiyo tutajitahidi kuiangalia sekta hiyo angalau basi ipate msukumo na kupandisha ari za wachezaji ili Tanzania nasi tuingie kwenye ramani ya wacheza futiboli.
Na tumepata kumsikia Rais Mama Samia Suluhu Hassan akiwa na mipango mikakati, mipango mbadala ya kuweza kusaidia timu hizi za taifa na timu za wanawake. Lakini tukiwa tumesalia hapo hapo katika masuala ya timu za wanawake, ligi ya wanawake ikiwa imerejea na michezo kadhaa kuendelea hii leo. Lakini kama ratiba hapo ambavyo unaweza kuiona, kuna mechi ya Alliance na Simba Queens na michezo mingine hapo kama unavyoweza kuitazama katika kifaa chako. Lakini kuna taarifa nyingine ikiwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans wao wakiwa wamemalizana na mchezaji wao Hamis Tambwe. Kama taarifa zilivyokuwa zinazungumza siku kadhaa, akiwa Hamis Tambwe kuidai klabu ya Yanga na wamemalizana naye, taarifa hiyo imekuja rasmi. Lakini kituo kinachofuata ni wekundu wa Msimbazi Simba. Kumekuwa na taarifa ya aliyekuwa mchezaji wao kutokea kule Ghana, Asante Kwasi, amewapeleka FIFA mabosi wake wa zamani Simba Sports Club kwa kuwa anawadai pesa takriban milioni 9, na taarifa zinaenda mbali zaidi, huenda klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kama ikishindwa kumlipa Asante Kwasi deni lake kwa muda ambao wamepangiwa, basi huenda timu hiyo ikakataliwa kusajili mchezaji wa kigeni kwa takriban mwaka mmoja. Lakini sio Asante Kwasi peke yake ambaye anaidai klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini aliyekuwa kocha wao Sylvain, na taarifa zimetoka kwamba anaidai klabu yake ya Simba na kupeleka madai yake FIFA. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo tuko nao kuna sekeseke za kimichezo, lakini pia nikwambie jana ligi kuu soka Tanzania bara ikiwa imeendelea, huku mabosi wa Dar es Salaam Azam FC wakilazimisha sare dhidi ya Dodoma Jiji FC na kuwa lazimu wao kubaki nafasi ile ile ya tatu kunako ligi kuu soka Tanzania bara, msimamo kama hivi ambavyo unaweza kuona wakiwa wamegawana alama moja moja. Hizi ni sekeseke za kimichezo kutokea hapa Bona TV. Asante, mimi naitwa Salma Muhomba.